Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia na hivi sasa tutakuwa tunakufahamisha taarifa kwa takriban dakika 30. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja tuangazie taarifa, ni kwamba polisi kaunti ya Trans Nzoia wanaendeleza uchunguzi kuhusiana na kisa cha mauaji tatanishi baada ya mwanamume mmoja kwa jina Henry Kiprono mwenye umri wa miaka 21 kumuua kinyama mpenziwe kwa kumkata koo hadi kumaliza katika kijiji cha Molem, eneo bunge la Endebess. Mwanahabari wetu Isaac Famba ameandaa taarifa hiyo kwa kina.
Kijiji cha Molem katika wadi ya Chepchoina, eneo bunge la Endebess. Ni katika boma hili ndani ya nyumba hii ambapo mwili wa Mildred Nekesa ulipatikana ukiwa sakafuni ukivuja damu. Hapa familia yake mshukiwa kwa jina Henry Rono na wakazi wamekosa majibu ya maswali kwenye tukio hili. Wazazi wake mshukiwa wakiongozwa na babake Robert Rono wakishindwa kuelezea kilichopelekea unyama huo ambao ulitekelezwa walipokuwa shambani.
Okay, mapema tukiondoka tukienda shambani tulienda pamoja na yeye akarudi ili achukue mama, lakini hakurudi tena. Kwa hivyo alirudi akaenda shughuli ambayo si hatukujua ni shughuli gani.
Nikapanda juu ya kiketi kuangalia kwa rumu yao, kuangalia kwa kitanda hakuna mtu, kuangalia kitanda ingine hakuna mtu, kuangalia chini naona mtoto wenyewe amelala. Na nikapiga nduru, nikaita baba yake, nikamwambia, "Wewe uko wapi? Wameua mtoto wenyewe, kuja uangalie huko."
Tulipozuru nyumbani kwao marehemu Mildred Nekesa, tuliwakuta wazazi wake wakiwa wenye huzuni mkubwa kutokana na kifo cha mwanaye aliyekumbana na mauti yake kwenye nyumba ya mpenziwe.
Juzi Jumanne nilijaribu kumuonya msichana jioni kuhusu huyu kijana, na msichana vile alitoweka hakurudi mpaka jana kitu saa 10 za jioni ndio nikapata ripoti mtoto amechinjwa.
Nikaambia mama, kijana sio mzuri wewe uende kwa kijana saa yote. Kijana mwenye anataka kukuoa akuje tu kwa boma akuombe na uende, lakini sio saa yote mtu akuje kwa boma kesho yake arudi huko, unaenda unarudi huko.
Hata hivyo, idara ya usalama imelaumiwa pakubwa kwa kuzembea katika majukumu yake, huku visa vya mauaji vikiongezeka kwa haraka eneo hili.
Yaani hii Chepchoina imekuwa ni kama hatuko Kenya. Wakati polisi wanazunguka wakizunguka wakisikia ni mambo ya pombe, wanakuja kusukuma hao mama, wanasukuma hao wananchi. Lakini wakati inafika ni mambo ya kifo, mambo ya security yetu hapa inakuwa mbaya.
Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.